Langu ni Hadi ya Mwasiwa. Naam, moja kwa moja tukianza, tuanze na taarifa hii ya huzuni ambapo hali ya huzuni imetanda katika mtaa wa Lurambi viungani mwa jiji la Kakamega baada ya mlinzi wa usiku katika kituo cha mafuta ya petroli kuuawa kinyama na genge la majambazi. Cha kushangaza ni kwamba kilomita chache kutoka sehemu hiyo, mwili wa mwanamume mwingine wa umri wa makamo ulipatikana umetupwa kando ya barabara kwenye kituo cha kibiashara cha Shimalavandu katika barabara kuu ya Kakamega Webuye usiku wa kuamkia jana. Wakazi wa Lurambi wakiongozwa na Evans Shimonyo wameelezea kusikitishwa na matukio hayo huku wakilalamikia kudorora kwa hali ya usalama.
Ukienda hapa police station unataka kuandikisha statement, wanakuitisha 3,000. Ukienda ukileta hapa B3 unataka kuandikisha majambazi wamekukata, wanakuuliza shilingi 3,000. Sijui hiyo 3,000 ni ya nini?
Mwenzetu ambaye ameuawa hapa anashughulikia jamii yake, anapotoka jamii yake inamtegemea, na imekuwa jambo lingine lisilokuwa nzuri.
Tunaomba ikiwa vizuri, maaskari wao wanaweza kupatrol kila sehemu, sababu ikifika masaa 5, masaa 4 askari anatembea saa 4, saa 5 na anaenda analala, lakini saa 8, saa 6 askari hawako. Kitu ambayo askari anakimbilia ni kuangalia mahali penye pombe iko, wakimbia hapo mbio.
Hiki kitendo imetendeka, mtu amewawa, hakuna chochote kimeibiwa, na inatushangaza kwa nini amewawa na hakuna chochote kimeibiwa kwake na kwa petrol station. So far tunaomba tu members of the public, anybody mwenye ako information anaweza volunteer itusaidie kujua ni sababu hipi ama ni sababu gani ma watchmen ni wanafahamiwa na hakuna chochote kinaibiwa.
Na waziri wa ardhi Alice Wahome ametoa onyo kali kwa wanaohusika na unyakuzi.